Mi kwa majina naitwa Joel McDonald ama nickname unaweza niita Jomba.
Niliona ulipostiwa pale hivyo na Saigon Punisher.
Manzi nilienda nika confirm nikapata ni ukweli na sijui hadi
Reaction ilikuwaje?
Reaction kwanza roho ilistuka, nikashindwa kwanza nitaanzia wapi na nitaanza kusema kwanza ni nakwambia nakamtaa kinze natembea kwa barabara najishuku, kila mtu macho.
Unajishuku, unaona kila mtu ni polisi. Unajua Saigon Punisher kunaga mtu anamjua. So the moment unakoga umepostiwa pale, ujuagi utakuja kupatikana wapi. Tumekuwa kwa hapa Kariobangi, tumekuwa kwa na issue ya insecurities mob. Na ukirudi hapa hivi chini side za Darfur tumekuwa na issue ya kuna hii group inaitwa Manugu. Imekuwa ikitajwa sana sana sana. Shida inakuwaga nini? We sasa, we Jomba, unadhani the moment uliona hiyo umepostiwa na Saigon Punisher, ni we unadhani we ulipostiwa juu ya nini?
Sasa mi kitu naweza sema tu si kwa ubaya, mi si mwizi na mi sikudhulumu mtu. Mi vile ule alitoa oda, mi nitasema tu kama uko ready kunishika, mi siepi. Mi niko tu hapa Kariobangi, hapo ndo nimezaliwa na hapo ndo nimejua kutafutia mboka yangu.
Kweli.
Sasa siwezi epa. Hao kwa wako ready kunishika, wakuje tu wanishike. Kama yeye ni polisi, anafaa achukue jukumu kama ofisa, afanye uchunguzi. Si akuja atoe tu oda ati ya vijana wakipatikana uliwe. Hapana. Before ushike mtu, jua siri yake ni gani, amefanya nini, ndo mshike.
Yo, what's up guys, ni aje Nikolo hapa hivi Creative Television, channel ya mtaani, channel ya vijana, channel ya kila mtu yoyote ana kona story yake pale hivyo kwa street. Unaweza kama hapa hivi tusikie story yako. Through hiyo nini bado unaweza kuwa ina inspire mtu pale hivyo, na vile nawaambiaga tunafaa kuwa na wageni each and every time tutakuwa tuna post video. So make sure ume subscribe, make sure ume share, make sure ume like. Comment section bado ni yako manze, ukifeel ni kama tume vibe sana, unaweza correct pale hivyo, unaweza bonga, unaweza changia, si ndio? Yeah, so leo tuko na mgeni hapa hivi, umekuwa na maishu mingi sana lakini nimeona nimwatafute nionge nao juu amekuwa maboi wangu kuanzia zamani ile time, si ndio?
Si siku zote.
Yeah, so welcome back manze, hii ni ile channel tu moja bado Creative Television, na tunafurahia kwanza kukupata hapa hivi. Yeah, so kwa majina tukianza show kuna watu wakujui pale, unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Joel McDonald ama nickname unaweza niita Jomba.
Yeah man.
Eh, bana.
So tunakukaribisha hapa.
Pia mimi nimefurahia kukam. Niko na mambo mbili tatu za kusema, pia itashika mayouth na watafurahia pia.
Kweli. Before hata tuende sana, niliona ulipostiwa pale hivyo na Saigon Punisher. Ulifilaje vile hiyo news ilikufikia?
Manzi, nakwambia kwanza nilikuwa nimetoka mboka hivi. Hata sijafika makejani. Nimeingia mimi nafanya mboka huku side za baba mjengo ya kuwasul sawa. Nimekanyaga moja mbili tatu nne, nimefika Oriadu. Kuna mama ananiita kando. Anaambia kijana, wewe ni rafiki yangu na nimekujua kutoka kitambo.
Kitambo.
Mimi nikamwambia pia mimi nimekuonaona. Kaniambia na nini mlifanya, nasikia mambo hii imeharibika haribika hii.
Hivi.
Ah, mimi nikamuuliza je, madha mimi ndio nimesikia kwako, hebu niambie pia mimi nisikie, ndio before nifike mtaa nisianze kugo.
Kwa hivyo information ulipata kwa njia, hata hukupata
Sasa hata sikupata home, nilipata place nyingine before nifike home. Sijui kwa nipata.
Kweli kweli.
Sasa ndo madha akaniita kando akanielezea hivi na hivi hivi na hivi. Mimi kanambia hivyo vile umenielezea ni uongo, lakini mi yote naachia tu
Mungu.
Akaniambia kwa unateremka kijana wangu, wewe tembea tu vizuri ufike kwa nyumba Ufike kwa nyumba fine.
Fine.
Nikamwambia ni sawa. Acha mimi nifike mtaa ndo nijue rada ni
Ujue rada ni gani.
Akaniambia ni sawa, wewe unaweza fika. Alafu ukikuwa vibaya utapigia mamako ama tutajua vile itaku.
Itakuwa.
Mimi nikamwambia ni sawa. Ni sawa.
Na after tu vile alikuambia umepostiwa, ulienda uka confirm?
Nilienda nikaconfirm, nikapata ni ukweli. Na sijui hadi
Reaction ilikuwaje?
Reaction kwanza roho ilistuka, nikashindwa kwanza nitaanzia wapi na nitaanza kusema kwanza ni na vile mimi mwenyewe najijua kaa youth, unajua vile najiasuli.
Ah, unajiasulia.
Najua vile najiasulia, lakini nikasema siwezi epa juu mimi si dingo. Lazima nikae mtaa nijue vile rada iko, nieleze huyu na huyu, naambie hii mambo imeenda hivi hivi, lakini sijui. Lakini mimi niliona before hiyo, wacha nidunge mode wangu kwanza, nimwambie issue iko hivi na hivi, juu ndo unanijua in and out, Na mkoro wangu pia.
In and out.
Sasa ndio mimi nikafika makejani kwanza, nikajimwagilia maji, nikaamua kuoga kwanza. Kumaliza kuoga ndio nikakamsa mtaa. Nakwambia nakaa mtaa, lakini natembea kwa barabara, najishuku, kila Mtu macho.
Unajishuku, unaona kila mtu ni polisi. Unajua Saigon Punisher hakunaga mtu anamjua. So the moment unakoga umepostiwa pale, ujuagi utakuja kupatikana wapi, unaona?
Ndio shida. Pia ndio ilikuwa kwa roho yangu sana, nashindwa. Nimeambiwa leo, na pia leo ndio mimi niko kwa barabara, lakini hiyo nguvu ilikuwa nayo juu mi si dingo. Kwa mimi ni dingo?
Hapana.
Mi si dingo. Sasa mi nikaamua tu kutembea tu pole pole, nikuje nione mode wangu nimwambie iko hivi na Lakini mode wangu pia ni mtu pia anajulikana na kijiji, anajua shughuli huu mode nini na nini, pia masansa wanamjua.
hivi na hivi.
Wanamjua. Sasa mimi nikaenda nikadunga mode. Kwanza before hata kufikia mode, mode mwenyewe aliniita. Mi before hata roho yangu pia ikachemuka. Hata kama mode ameniita.
Ulijua tu sasa anataka kusomea.
Lakini nikasema, sina uoga, mi si dingo.
Kweli.
So acha nifike. Si mode akaanza kunielezea 1, 2, 3, 4, nikamwambia yenyewe mode ni ukweli, lakini hiyo mambo yenye unasikia sikia hiyo mambo ya kupostiwa, mimi nao sijui.
Hujui.
Kama mabeste, maybe ni marafiki zangu, lakini sisi just pia mabeste, unaona, juu pia unaangalia vile ground iko na vile pia kwa kijiji vile kijiji iko.
Kweli.
Kuna vile watu pia wanajipenda kwa kijiji. Before hii pesa itufikie, watu wakubwa wetu wanajua, sijui kama unanipata.
Nakuwahi.
Hivyo ndio najaribu kumaanisha mwalimu. Akiwa mwalimu hizo siku zote, before nijue, before nimalize chuo, umejua kazi yangu kukula ni Mjengo.
Ni mjengo.
Nikakaa hapo na huyo mode wangu kwanza, mode akaconfirm na tinji. Kwanza akapigia kwanza OCS.
Alipiga simu police station.
Akapiga simu police station. Akapigia OCS, akaambia OCS, "Niko na mwanafunzi wangu hapa. Na kwa hizo majina zote ya kupostiwa nimemuona Nimemuona hapo.
hapo.
Na huyu kijana wangu hakuangi Hata naweza kutumia kila kitu yake Hadi mwalimu wako akaniambia niende ID.
mwizi. uone.
Waende ID nikamletea. Akapiga picha. Akapiga picha kwa simu yake. Akatumia OCS. Sasa juu mimi akaniambia, "We enda, hii mambo
itaongelelewa."
Itaongelewa. Si mimi nikaamua kuenda. Mi nikarudi bado mtaa, mambo imechemka, lakini mi nakaa nikaambiaje wana kijiji, mi siwezi kimbia na hizo mdomo mingi na mi si Wacha ikuwe vile itakuwa, unaona?
Mwizi.
Hata hapa mi nikiongea, naweza ongelea pia mayouth, unaona? Mayouth ndio pia wakikosa mboka, wako kwa kijiji, wamekosa mboka, unajua hakuna kitu ingine wanaweza fanya, unaona? Unaweza pata pia akili yake inaweza change. Amwende Ende asumbue.
asumbue.
Lakini kijiji kikuje ikae tu pamoja, watu wa kijiji, hawa sijui wa mabigi, hawa nini, wajitokeze, wakae chini na vijana, tusikilizane, watu waongee. Japo inaweza make sense. Sijui kama unanipata. Lakini unaweza semaje ama upande yako uko
Mi niko tu na swali ya kukuuliza. Tumekuwa kwa hapa Kariobangi, tumekuwa kwa na issue ya insecurities mob. Na ukirudi hapa hivi chini side za Darfur, tumekuwa na issue ya, kuna hii group inaitwa Manugu. Imekuwa ikitajwa sana, sana, sana. Shida inakuwaga nini? Tunakumbuka last time hata kuna video tulijenga tukiwa na wewe pia. Ile time ilikuwa inasemekana watu wanadungwa visu huku chini, sijui watu wanaibiwa. Last time tulijenga video, si ndio? Na niko nayo clip. Unadhani issue inakuwaga nini?
Unajua mi hiyo pande bado naweza ongelea. Kaa sisi marafiki, kaa sisi mayouth. Unapata tuko kama vijana 10. Lakini kwa vijana 10, kuna wale vichwa Kuna wale vichwa ngumu, unaweza mwambia hivi akatae kusikia.
Vichwa ngumu.
Lakini kuna wao saba, roho zao si kama wengine. Sijui kama unanipata.
Nakuwai.
Unaweza pata kama sasa hivi vile tumepatana hivi kama base vile tunaweka hii kipindi yetu. Unaona? Tumekutana tukaongea. Lakini tunaweza ongea hivi, the more tunaongea watu wengi si wametuona vile tunaongea. Watu wanasemanga ile jeshi inakuanga hii Vile unaona?
hivyo.
Lakini after tushamaliza kudiscuss hivyo tumeongea, kila mtu anaenda zake. Kila mtu anaenda zake.
Kila mtu anafanya shughuli
Kila mtu anafanya shughuli yake. Ukishamaliza shughuli yake, si mnajua tu pale pale mlikuwa jana ndo mtapata, ndo mtapatana. Sijui kama unanipata.
Nakuwai.
Sasa unaweza pata ule ameenda shughuli yake, huyu ameenda shughuli yake, huyu ameenda mjengo, huyu ameenda sijui nini, huyu ameenda garbage, huyu ameenda nini, unaona? Mbona unaweza pata kwa kuna mwingine maybe shughuli zake ni vita, nini, rough game, nini nini, na lakini huwezi jua.
Huwezi jua.
Ama huwezi jua mimi nimetoka hapa nimeenda kuvurugana nani Na nani huko.
huko.
Kijiji mzima ikanio. Lakini wewe huyo uko maeri, uko Lakini kutoka mboka ukuje nimepata nimekaa hapo, wewe utakuja ukae.
mboka.
Utajua nini imeendelea?
Huwezi jua.
Huwezi jua, si ndio?
Kweli.
So unapata hii jina yetu ya Manugu. Unaweza pata mtu mmoja anaharibu ama mtu wawili watatu, sijui kama unanipata.
Nakuwa, yeah.
Unaweza pata watu mmoja mbili tatu wanaharibu. Juu huyu mtu anaharibu, ameenda kuvurugana, ampigana jeshi ingine, wanakijiji wanajua huyu ni yule kijana mtaa. Na wanakanga police pale na Pale na pale.
pale na pale. So ngori ya mtu mmoja inakuja inapata jeshi yote.
So unaweza kuja unapata ngori ya mtu mmoja inakuja inaangukia kijeshi.
Na We sasa we Jomba, unadhani the moment uliona hiyo umepostiwa na Saigon Punisher, ni we unadhani we ulipostiwa juu ya nini?
Mi nikifikiria design ilipostiwa ni design kama ni kukaa nao jeshi, kukaa nao marafiki yenye sijui background yao ni gani, lakini mimi nikaa nao naonanga tunapiga nao story mzuri, ukishamaliza kila mtu anaenda, lakini sijui yeye huyu anaenda shughuli gani, mimi naenda shughuli gani, mimi naenda shughuli gani, sijui kama unanipata.
Anaenda shughuli yake. Nakuwai.
Sasa ni hivyo ndo tukasikia majina, lakini hiyo je, huyo maneno ya kupostiwa nilijaribu kuchunguza, nikapata ni mtu mmoja ndo anasumbua kwa hii group ye.
Yenyu.
Siwezi sema ni nani, lakini naweza sikia tu ni mtu mmoja. Sasa mtu mmoja ndo ameletea hii group yetu Shida.
shida.
Na huwezi jua ni nani, lakini unaona?
Kweli.
Lakini pia huwezi sema yeye ama nini, wewe pia hujui. Juu kangi na yeye, sijui kama unanipata. Wewe unakuja mna chill, mnapiga story, mna disappear.
Kweli.
Unaona? Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Lakini mimi kitu naweza sema kwa hii kijiji yetu ndo mambo itulie. Mbona tukuje tafute hao mabigi wetu tuwakalishe chini, watutafutie mboka, ama sisi wenyewe tujue vile tutafanya. Juu pia yule kaa peke yake chini na hana mboka na nini, Anafikiria nini Unaona?
Anafikiria vitu mingi. Kweli. Unajua juzi nimeona kuna vijana walikuwa wamepost pale Facebook ya Bangu Yetu wakisema wanaungana siku fulani waende kwa MCA wapewe job. Okay, Jomba, unadhani sasa hivi vitu zinafanyika hapa mtaa hapa Bangu juu ya insecurity? Juzi kumekuwa na kuna Chills and Grills pale hivyo juu imevunjwa, ile base wanapika chipo, ile base ya ice. Juzi Githembe pia huko hivyo kuna place fulani ilibomolewa ya video show ya mahali pa kuonyesha ball. So inakuwa ni kama insecurity inakuwa most. Unadhani ni job hakuna ama ni job iko na mayouth ndo hataki kufanya?
Ndio mi pande ingine naweza sema kwa security, naweza ongelea security kidogo. Ndio security unaweza pata saa zingine masanse kazi yao unaweza pata ni kutembea kwa barabara, lakini wajui kazi yao nini. Wajui kazi yao ni nini. Sijui kama unanipata.
Kweli.
Unaweza pata sanse ametoka kazi yake, youth pia ametoka mboka yake. Unaona? Sikatai, si ma youth napenda ndomo kweli. Sasa unaweza pata wewe mwenyewe kama boy, unaweza pata mimi natoka Kariobangi. Nimetoka mboka yangu nimeenda Lakisama kufanya Kufanya mboka, unaona?
mboka.
Unaweza pata vile naongea hivi, vile mimi hupenda kuvuta bangi. Nitoke huku nimebuy bangi yangu moja. Sikatai, si mimi nauza ama nani. Nimeamua tu kutoka tu mboka, nichukue tu moja yangu. Nikishamaliza tu kuoga, Nijisikizie, nisikie hata kichwa iko sawa, nimerelax, nimetulia.
Ujisikizie. Urelax,
Lakini unapata youth ana haki.
Ana haki yake.
Ana haki yake. Juko unanipata?
Na kupata.
Kwa sababu hiyo sansa fanye na udingo hizi shughuli zake. Yeye hafanyi kazi yake. Yeye anataka kuhangaisha mayouth, apeleke mayouth stenje ndo apate cheo. Juko unanipata?
Kweli.
Alafu ukikuja hiyo kijiji yenyu, unapata TV iliibiwa, pikipiki imeenda. Ukienda huko unapata mayouth ndo wamejaa, ati hao ndo wezi.
Labda hata simu.
Na unaweza pata na hiyo youth si mwizi. Sijui kama unanipata.
Kweli.
Jujuzi nilikuwa na best yangu, sikatai, lakini tulikuwa tunatembea kama ilikuwa 10 meters hivi, ako mbele yangu, mimi niko Tulikuwa tumetoka mjengo, sikatai.
Uko nyuma.
Alikuwa amebeba ndoma, lakini ilikuwa tu ndoo mmoja. Lakini si ati anauza, alibuy Kwa mtu, sikatai.
kwa mtu.
Lakini pia unaweza pata huyo sansime alimshika, anajua pale amebeba hiyo bangi, lakini hawezi enda hapo.
Anashika mwenye amenunua.
Ameenda ameshika mwenye amenunua. Sasa nikuulizaje, hata kama ni wewe, ufisadi inaanzia wapi kwanza? Tukianzia hapo, ufisadi inaanzia wapi? Juu
Polisi anafaa kushika ule peddler kwanza, ndio amalize ile kitu.
Amalize hiyo kitu ndo nini ifanyike? Ama aje?
Juu akishika huyu jamaa mwenye amebuy, hakuna kitu amefanya.
Hakuna.
Si ndio?
Juu bado ataendelea ku, lakini huyo polisi akiamua achukue sharti, hata pia unajua kama polisi hataki wewe mwenyewe uvute huo bangi, sasa enda asimamishe mtu mkubwa mwenye anauza bangi, ndio mimi nisivute huo bangi.
Kweli.
Unaona? Sasa kitu ya kwanza, ofisa pande yetu, usiangalie pia vijana sana na historia ya bangi, na historia ya bangi.
Kweli.
Hii bangi ukitaka isimame, tusivute hii bangi. We mwenyewe, wachana mimi. Tafuta ule mtu mwenye anauza hiyo bangi, umkataze. Juu ukimfungia, mi kesho nikienda hapo nitapata.
Bado utabuy. Unaweza shikwa sahi, utoe do, kesho tena bado uko pale.
Bado.
Na the moment ule jamaa anauza, wateja pia wanaongezeka.
Waongeza, si ndio? Sasa mi pande yangu naweza ongelea hii pande ya security. Polisi waangalie kazi yao, na wachunge vitu zetu.
Kweli.
Hadi pia polisi anafai kunichunga. Hafai kuniharass.
Kweli.
Unaona? Hiyo juzi nimesikia duka imebomolewa pale. TV zimeibiwa. Nimesikia pale juu, pale kwa chipo nini, Kwa ice cream kuliibiwa.
Hapo kwa ice cream.
Wewe kwa hii kijiji vile umekaa na watu, umesikia kuna mtu amepatikana aliiba hizo vitu kweli?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo inamaanisha security ya Kariobangi iko chini.
Security ya Kariobangi iko chini. Hiyo ndio tunaweza ongelea. Security ya Kariobangi iko chini. Kazi ya polisi wa Kariobangi kuhangaisha wa vijana wenye wako innocent. Sababu wasitafutane na wezi. Unaona? Hiyo ndio naweza ongelea pande ya Security.
security. Na wewe sasa ukipatiwa chance ya kubadilisha hii mtaa juu Bangu before nani, Lewis atolewe, kulikuwa kumetulia, si ndio? But after vile alikuja akatolewa, makesi zilimpata, naona insecurity imeanza kuwa mingi, si ndio? So wewe sasa ukipatiwa chance ya kubadilisha hii Bangu unaweza do nini?
Nakwambia mi best yangu nikipata tu chance ya kubadilisha hii, lakini hata ndio upate hiyo chance.
Tuseme tu for example, in case umepewa chance ubadilishe mtaa yako ikuwe safe, yenye hata wewe mwenyewe ukitembea na simu yako kwa mkono haiwezi ibiwa, unaweza fanya nini?
For example, Mimi sahii nikipata opportunity sahii nikuwe kama leader, kitu ya kwanza ni kuangalia vijana. Unaona? Juu kosa kuangalia vijana, bro, hapo itakuwa noma. Mi kwanza nimepata tu chance, naweza rekebisha mayouth wengi. Unaona? Juu kitu ya kwanza ukitaka kijiji kuwe fine, anza na youth kwanza. Unaona? Ukishamaliza na mayouth, ndio ushughulikie wazee. Hao wazee time yao ilikuwa, washafanya time zao, si imefika time Time yetu.
yetu.
Mi naweza sema for example, si ndio? Kama mimi nimepatiwa hiyo opportunity ya kuwa youth niongoze hii Kariobangi. Alafu kama nimeenda nimepata mweshi. Mweshi amenipea kama tuseme tu so 2. Mimi kama youth wa Kariobangi, sitakuja na hiyo pesa nikimbie kwanza kwa wazee. Sijui kama unanipata.
Kweli.
Unaweza pata saa zingine, area ingine unaweza pata youth ampatiwa do, ama mpata tu Bazenga tu fulani wa area mpatu wa pesa akuje arekebishe area ama area iendelee. Lakini utapata huu bazenga before akuje area ataenda atembee na wao wale wabigi wa kijiji, mzee wa kijiji, juu before pia pesa ipatiane, kila mzee wa kijiji atajua.
Atajua.
Kuna pesa fulani, kuna youth fulani ampatiwa, shughuli ingine afiendelea. Utapata mtu bigi wa area ampatiwa do, chairman wa area. Kama kusema mimi ni chairman, nimepatiwa hiyo do. Unapata kuna machairman wengine wanaenda wanasikilizana na wale mabigi,
Wanakata do.
Wanakata pesa. Hiyo pesa pia unasikia mayouth saa zingine walisiki Au pia wanangojea kama sisi, unaona tunangojea.
Walisikia.
So unapata kuna machairman wengine wanaanza na ufisadi kwanza na do. Before do ifike mayouth, unapata youth anaitua so 3, hebu niambie. Sasa youth kumitia so 3, na pia youth ako na majukumu za kufanya, anafaa alipe rent, anafaa pia apige luku, anafaa afanye hii. Ambapo mimi kama opportunity nikipata hiyo pesa, nakuja kwanza nasimamia mayouth. Ama kani kushika kibanda, ama nitafute jeshi ya mtu 10 10. Nichukue tu so. Niseme hii kwanza naanza na mayouth. Hii so ingine nitakuja kumaliza nao wazee kwanza. Make sure kila youth wa hii area, bora ni area yangu, waja pia area zingine. Make sure kila youth kama niseme nimepanga group 5. Nimewafungulia DS moja. Nimewambia hii ni ya hii group A. Na hii group B nimewafungulia kaush. Sijui kama unanipata.
Nakuwai.
Sasa simiko group yao sijui vile watajipanga. Huo kutamenya kwa kula Monday to Friday.
Bora uko kwa hiyo group,
Bora uko kwa hiyo group. Make sure group zote nimewa balance vile umenipata wewe, nimewafungulia DS, umemfungulia base ya chipo. Bora wao wajue vile watajipanga, unaona?
Kweli.
Ukishika wao yote wa area yote umewashika wote, ndio pesa umewapanga, umewafungulia kila kitu. Hata kama ni wewe, waanza kuona chance ya nini nini nini.
Hawezi kuwa na chance. Hawezi kuwa nayo. Hawezi
Lakini mimi mwenyewe kama youth leader ningechukua pesa balance ama youth wangu.
Lazima vijana wangesumbua.
Lazima vijana wanasumbua.
Kweli.
Mwanza pata kwa hii kijiji, ni hivyo ndio hii.
Iko.
Ni hivyo ndio iko. Mimi kama opportunity, kipata opportunity, mimi naweza control ama youth wangu vile nimeongea. Kila mtu akuna DS. Alafu hii pesa yenye inabaki, mimi natafuta mzee wa kijiji. Namwambia hii pesa ni wazee na wamama.
Kweli.
We jua vile utawapanga nini nini, waambie pesa ilikuwa ya youth, amesema hivi na hii. Na ni make sure nimepeana hiyo pesa kama kuna mtu ndio asiseme ilikuwa na mlango nyuma.
Ameona.
Wewe unajua hii maneno mingi.
Kweli.
Unaona? Lakini most of the time unakuja unapata kama sasa hivi wanasema hii jina Manugu nini nini, unapata pesa zinatoka haifikii ama boy huku chini.
Na last time si kulikuwa na chief alikuja hapa area ya Bangu. Chief alikuja hapa hivi pale Segamu, watu wakaongea, vijana wakaongea, na niliona Agalo alijitokeza akasema anaenda kupea Manugu 10,000. Kuliendaje?
Pia mimi nilikuwa kwa hiyo meeting na nilisikia hadi chairman akisema Agalo akasimama akasema atatoa hiyo 10,000, 20,000, hiyo jeshi ya Manugu iendelee na hizo video zao na usanii yao.
Mpaka Agalo akasimama akasema. Na usanii,
Lakini sasa wewe mwenyewe mna kijiji, hata chief mwenyewe ulisikia mkubwa akisema hivyo. Lakini kusema tu ukweli, hakufanya hivyo.
Agalo hakupeana do.
Hakupeana do.
Na nilisikia rumors kuna jamaa alichukuliwa akaenda kwa Hari, alikuwa anaitwa Hari.
Hari alichukuliwa akaenda na Agalo. Hadi aliingia kwa gari wakaenda na yeye. Lakini hiyo jeshi ya Manugu ikamngoje.
Ikamngojea.
Wasikie kama amepatiwa pesa ama hajapatiwa. Rafiki alikuja akatuambia yeye ameenda akaongea na Agalo, akambuyia lunch, akamwambia hiyo pesa atampea video iendelee. Kwa saa hii hakuna pesa amempea. Siwezi danganya, ni hivyo ndio huyo rafiki alituambia.
Kweli.
Hadi wa leo.
Hadi wa leo.
Hadi wa leo. Lakini mi pande yangu ningesema ambapo hata Agalo angewasimamia hiyo pesa yenye alisema pale kwa baraza ya chief, angewapea hiyo 20,000. Alafu wa vijana wachukue pesa wangeenda kufanya hizo music zao. Hiyo shida ingeweza wapata kweli?
Hiyo shida ya kupostiwa wamefanya nini nini nini.
Si inalingana.
Inalingana.
Eh, inalingana.
Lakini pande yangu ningeona angewasimamia juu wanasema ni jeshi ya Manugu inaharibu mtaa na jeshi ya Manugu ndo ilikuwa Ilikuwa inaiba, inaimba pia, unaona.
Inaiba. Inaimba,
Sasa ambapo mheshimiwa angewasimamia kila kitu, alafu kila saa Manugu wako busy, wako busy, wako busy na ngoma hizo makesi ungesikia kweli?
Ah, haingekuwa.
Haingekuwa. Sasa unaona hivyo ndo mama unapata pia kuna challenge pande ingine pia. Unaweza pata pia mayouth wana kazi, unaona. Unaweza pata pia na kijiji nao wako hakuna kitu wanafaa.
Ni kweli. Na according to ile post ya Saigon Punisher niliona mkiambiwa mnafaa kwenda to the nearest police station within immediate effect, ama mkikosa kuenda mnauawa. Mulifanyaje?
Unajua sasa kama wewe umesikia umepostiwa na wewe si mwizi, umesikia ati uende police station, okay, sikatai ametoa order, na lazima ufuate order, lakini huwezi fuata order no ni innocent guy, unaona.
Kweli.
Sasa unajua innocent guys ndio wako jela wengi sahii tukiongelea na wewe sahii. Ma innocent wengi, ma youth man wako jela, lakini hao mapolisi wanajua madingo nao Wow, sijui kwa wanakula nao, lakini sijasema hivyo.
Wako maili.
Au mapolisi pia wanajua.
Kweli.
Unaona? Juu kama polisi haki yake unasikia vitu zinabomolewa hivi nini nini, kwani kazi yao ni nini? Unaona? Lakini mayouth wengi ma innocent wako jela.
Wenye wako
Mama madingo wengi wako huku unaonanga tu. Lakini mimi kitu naweza sema vile hiyo senator alitoa order, mi mwenyewe pia nilikuwa hapo. Mi siwezi enda police station na mi najua mi mwenyewe ni innocent guy. Usicheke.
Ah, kweli.
Ongea tu ukweli.
Nakupata.
Wewe tangu tujuane na wewe nikicheza bano hizi ni ushasikia nimegonga mtu amefanya nini? Tuongee tu ukweli.
Sijawahi. Ah, sijawahi.
Ama sina jitetea, ongea yenye kwa roho yako.
Sijawahi ona umefanya crime yoyote.
Eh, sasa unaona, sasa alafu sasa wewe uende. Kuna umesikia order kwa watu sijui ngapi. Wewe umesikia pia huko. Ukienda unaweza rudi?
Huwezi.
Sasa mimi kitu naweza sema tu si kwa ubaya. Mi si mwizi. Na mi sikudhulumu mtu. Mi vile ule alitoa order, mi nitasema tu kama uko ready kunishika, mi siepi. Mi niko tu hapa Kariobangi, hapo ndo nimezaliwa na hapo ndo nimejua kutafutia mboka yangu.
Kweli.
Sasa siwezi epa. Hao kwa wako ready kunishika, wakuje tu wanishike.
Na since hiyo postiwe umepata connection yoyote between we na Saigon Punisher? Mmeongea kweli?
Hapana, jongea.
Na conversation iliishaje police station?
Conversation ilisha tu ni vile mwalimu wangu alipigia OCS simu.
Mwalimu wako ni nani?
Cha Paul Papa.
Papa.
Eh. Papa alipigia mwalimu simu akamweleza hivi na hivi. Kuna watoto wengi wamepostiwa lakini they are innocent. Wako innocent, hakuna kitu wamefaa. Eh, unaweza pata ni kijana mmoja ndo anasumbua area, lakini umepata marafiki ndo mwe huyo rafiki ukaa tu kama useme vile tumepatana hivi pamoja tumekaa. Sasa unaweza pata mimi ndo nimesumbua. Wewe hujasumbua, hujasumbua, mwingine hajasumbua. Lakini unapata hiyo kesi yote imeangukia. Sasa unaweza pata mtu wa kijiji mmoja ameandika hizo maji.
Ameandika jina.
Juu anajua mimi, wewe, nani na nani na nani. Na kaanga. Sasa akaamua kuandika hizo majina Wewe mama vile huu kaanga akaamua kwa kutu.
zote.
Sasa sijui kuona nipata.
Kweli. Na kuwai.
Naona. Hivyo ndio ilikuwa. Lakini mimi kitu naweza sema pande yangu, kama sisi mayouth nafai pia jishike mkono, tuungane, tutafute mama kijiji ama sijui baba kijiji, tumwambie iko hivi na hii. Hao ndio wanatujua, hao ndio wenye kijiji.
Hivi na hivi.
Tukae chini tuongee. Tukosa kukaa chini tuongee, sisi wenyewe tutaumia kama youth.
Kweli.
Unaona? Juu kama mimi vile niko innocent, nimesikia nimepostiwa. Nikienda kutafuta mama kijiji, tukae chini tujue nani alipost hizi vitu. Juu huwezi kaa chini vile mimi na wewe tumekaa hivi. Upate
Jina yako inaharibika mahali.
Hata si jina yako. We ni polisi bigi, wewe useme we ni bigi. We ni bigi vile tunaongea na wewe saa hii. Alafu usikie Kayole. Kayole kumeharibi ama Kayole kuna vijana wanasumbua huko Kayole.
Imeharibika.
Na wewe ni bigi na uko hapa, uko Kariobangi, uko Wewe unaweza jua watu wanasumbua huko Kayole?
Siwezi jua watu wanaoko huko. Siwezi jua list ya wenye wanasumbua huko.
Huwezi jua.
Kweli.
Lakini mimi kama youth na vile nimesikia huyo majina zimepostiwa, mimi pande yangu naweza, haki yangu inaweza lilia mimi nijue ni nani alikuletea hiyo ripoti kama bigi, huyu na huyu na huyu ndio wanasumbua kijiji, si uko unanipata?
Kijiji. Na kuwai.
Sasa mimi kama youth vile naongea hivi, naweza sema tu kama mayouth wenzangu wengine, kama pia hii kitu inaweza kushika bado, unaweza nipata Kariobangi, tuungane, tushikane mkono, tafute mama kijiji, tumweleze mimi ndo mimi nimepostiwa, mimi ni Jomba, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani.
mtu fulani,
Si mama kijiji anatujua, sisi ni wenyewe kijiji. Tuende tumkute tumwambie, haya mama kijiji, umesikia tumepostiwa, ukweli uongo? Si lazima pia ujue tumepostiwa, jue ni mama kijiji.
Lazima kuwa anajua,
lazima ripoti ya kuwa anajua. Sasa mama kijiji ukienda umuulize, akwambie wewe je kuona wewe unaanza kufanya kazi. Hebu sikia mama kijiji akisema hivyo na amesikia umepostiwa. Anafaa achukue action gani kama mama kijiji ndio atu defend? Aseme sisi they are innocent guys. Sisi hakuna makosa tunafanya kwa kijiji.
Kweli.
Lakini ukipata mama kijiji amekaa, mama baba kijiji amekaa amenyamaza, utasaidikaje? Na wewe ni youth unataka usaidizi.
Naona anafai kuwatetea.
Naona anafaa kutetea. Sasa niambie kama wewe ni youth utasaidikaje? Hata kama wewe ni afwande,
Na mama wa kijiji wa huku Kariobangi ni nani?
Mimi sijui mama kijiji wa Kariobangi, nasikia ni Flo na Uwiso. Hao ndio mimi nasikia. Lakini hao nasikia wamesikia hizo kesi. Kuna vijana wamepostiwa ama kuna vijana wamefanyiwa nini? Wachukue action. Waende waseme police station, huyu na huyu na huyu na huyu ni innocent.
Ni innocent. True.
Huyu na huyu na huyu wanasumbua Wakuje na reason.
Kijiji.
Ndio unaweza sema wao ni wezi, lakini unaweza pata mtu kitu anaiba, unaweza pata ni kama kijiko, jembe, alafu unampuza hata kama ni wewe.
Haifai.
Haifai. Si ati natetea mayouth wenzangu.
Kweli.
Unaona? Ama kama wewe ni mzee kijiji, unajua kwa hii group yetu huyu anatusumbua. Mtu mmoja anaweza kuchukua kama wewe mzee wa kijiji, uchukua wanaume wanne, uambie uende mshikie yule kijana. Inaweza kuwa ngumu.
Haiwezi kuwa ngumu.
Haiwezi kuwa ngumu.
Kweli.
Lakini hakuna haja uharibie watoto wenyewe majina. Unawaharibia majina, unawapost. Niwe ni kitu hii. Kwanza ni kitu ingine noma. Unajua kwanza mimi kama mimi nikichukua action. Unajua kitu kwanza inaniuma vile tunaongea hapa, lakini mimi si mwizi.
Kweli.
Siwezi weka kwa roho. Lakini mimi kama mimi nikichukua mavijana wengi, tushikane. Tuende tuambie mama kijiji, umesikia tumepostiwa. Iko hivi na hivi na hivi. Utasaidiaje? Hizi majina zetu zitolee. Unaona?
Kweli.
Lakini sio kupata mama kijiji yeye amekaa, baba kijiji amekaa, yeye haongei.
Anya haongei.
Na huyo ndo Na hiyo ni mbaya.
Ni mbaya. Kwa hivyo wanafaa kutetea vijana kwa mtaa, si ndio?
Wanafaa watetee vijana kwa mtaa. Sijui kwa unanipata.
Nakuwai, nakuwai.
Na sasa ukipata ndugu yangu, wewe ni innocent guy. Mama kijiji pia anakujua. Na hataki kuongelelea kwa polisi kwa nini? Wewe umeshikwa, umeenda jela, we?
Haifai hivyo.
Yuko ananipata, umeenda, unajua sasa unaweza fanya sasa, Ukitoka huko unaweza kuwa tena ukuwe kijana mbaya.
Kweli, unaweza
Unaweza sema uko kijana mpole, maneno. Sasa acha ukuwe mbaya Unapata saa zingine ma youth.
ujulikane.
Sasa wamechoka, unapata ma youth wengine wanaingia kwa crime, unapata ma innocent wako jela, unapata pia madinga wengine wako tu mtaa. Na vitu pia zinaibiwa.
Na unajua kunaga kitu mbaya kama umeenda jela na ngori yenye hata si yako, Alafu ipate wewe ni first offender huko hivyo.
Na ngori si yako. Niambia.
Unaona ukiwa huko unakuwa na akili mbaya design, wenye wako huko wanakuchocha, ulikuja hapa na ngori ya mtu. Sasa ukirudi mtaa, fanya ngori yako ukuje hapa, si ndio? So unakuwa na mentality kaa hiyo, si ndio?
Siwezi kataa, lakini ndio mimi pale pande nyingine pale naweza sema kwa kijiji, kwa watu wakuwe kwanza, niseme sisi kwanza, sisi hao wakubwa wetu wakae chini kwanza, waongee. Sawa? Lakini Mi siwezi kubali saa hii mama kijiji akuja aniongeleshe kama hajaongelesha watu wakubwa kwanza. Juu corruption inaanzia kwa Watu wakubwa.
wakubwa. Kweli.
Unaona? Unapata mboka mingi zimekuja
na zipeanwe juu imepotelea hapo juu.
Sijui kwa unanipata.
Nakuwahi, nakuwahi, nakuwahi.
Pia umeona.
Nakuwahi.
Pia umeona.
Unajua corruption imeharibu Kenya msee. Juu the moment unajua zile positions zinauzwa. Positions zimekam. Kama unakumbuka kuna hizi climate works zimekam, kuna ile Green Army zimekam. Wase wamekuwa wakiapply.
Wakiapply.
But unapata kuna wale the chosen few ndio wamepata job.
Wamechukuliwa,
Hawa watu wengine kwani nini ili happen?
Mimi pande yangu naweza sema hivi. Pia mimi niliapply kazi mtaani. Nimeapply nini wapi?
Haijai kam.
Na hizo vitu zote ninaanga kwa baba kijiji Owiso. Nampelekea details zangu zote. Lakini bado Zinaruka.
zinaruka.
Lakini unakuja unapata watu fulani wenye wanajulikana kwa kijiji ndio wanafanya kazi. Unaona?
Corruption.
Corruption. Corruption.
Kweli.
Ambapo mtu wa kijiji akuja ashikane, achukue mayouth kama 10, wanawake 10, wamama 10. Kazi inaweza endelea ama haiwezi endelea?
Inaweza endelea.
Sasa kama umpate opportunity ya kupanga mayouth, wapangi. Mayouth wanaweza fanya nini kwa kijiji? Lazima wakusumbue.
Kweli.
Unaona? Ukipata opportunity kama wewe ni youth leader, tumia opportunity vile umepatiwa.
True.
Sio watu tunachukua opportunity kufurahisha watu wengine na kuumiza watu wengine. Hiyo hatufai.
Kweli.
Unaona? Kama corruption inaanzia kwa watu wakubwa. Sasa sisi wenyewe, sisi mayouth kabla tunahangaika sasa hii na uchumi, utafanyaje?
Ni mbaya.
Ni mbaya, unaona? Unapata wengine mayouth wengi wanaenda kwa corruption, wanafanya nini? Siongee kwa ubaya.
Kweli, kweli.
Unapata mayouth wengi wanaenda kwa corruption juu waanze kijiji wanapangwa wapatiwe kazi. Maboy wapati opportunity. Sasa maboy kazi yao tu ni kukaa tu mtaa kula jabo, na ukishakula jabo inakuonyesha sasa wewe sasa ni nani, wewe ni bazenga.
Hazikuji,
Pata saa youth amelewa anafanya vitu yenye hata hafai kufanya.
Kweli.
Lakini ukipata youth ako busy, ametoka mboka, amechoka, ameumwa.
Hana hiyo time ya kufanya crime.
Hana time ya kufanya hata hiyo crime. Yeye anaenda anaoga, anatulia, Sijui kwa anipata.
Anatulia. Kweli. Na sasa sai ukipatiwa, tunakupatia chance uongee na Saigon Punisher pale mwenye alipostio ngori yenyu.
Aki walai mimi.
Angalia kamera pale.
Nasema Pale. Mimi kama kijana wa mtaa Jomba.
Jomba.
Mimi naweza ambia tu hiyo sergeant atuangalie. Najua hiyo list ametumiwa, lakini yeye hata anijui. Ajui nani na nani, lakini apate hizo list zote zimemfikia, lakini kama yeye ni polisi anafaa achukue jukumu kama ofisa, afanye uchunguzi. Si akuja atoe tu order ati ya vijana wakipatikana uliwe. Hapana. Before ushike mtu, jua siri yake ni gani, amefanya nini, ndo mshike. Ama ni uongo, rafiki yangu?
Si uongo.
Unaona? Chunguza juu sisi watu wote wamepostiwa hapo, wote ni innocent. Hakuna mtu anamtetea, wote ni innocent. Na kuna wengine maybe hatukangi na hatuwezi jua background yao ni gani, unaona? Sasa unafaa uchunguze, ama kama mimi naweza sema ama achukue mapolisi watatu wanne, afanye uchunguzi, akuja atembee kwa na kijiji, apatiwe Apatiwe ripoti.
Apatiwe ripoti.
Hao wenye atapatiwa na kijiji, ndio hao ndo wanasumbua.
Kweli.
Ashike hao. Hao wengine tukipatikana si ni innocent, naweza omba atuambie tu ni nani alimtumia hizo poster, Hizo list.
Hizo list.
Akasema huyu Jomba ani mwizi. Mimi nimeibia nani? Hata mimi, hata Saigo mimi ukinishika unipeleke police station, sitakataa. Lakini pia mimi ukinishika mimi nitakwambiaje? Nikujie tu na evidence, uniambie niliibia huko lo, ama mimi nilikuibia, ama niliibia nani. Ndio ujue mayouth wengi wanaendanga ndonyo na
Ngori si zao.
Ngori si zao. Hata kama mimi mwenyewe ukinishika, sikatai utanishika, si ndio? Utanipeleka police station. Alafu tukienda koti, uambiwe nilifanya nini, utasema nini? Na sina kitu yenye niliiba ama
Hawana evidence.
Hawana evidence. Unaona? Lakini mimi naweza sema tu Kwa watu wote wenye waliwatumia hizo malist, achunguze ni nani na ni nani na nani. Sijui kwa nipata.
Nakupata.
Yeye akishajua huyu na huyu anasumbua kijiji, achukue huyo na huyu.
Huyo na
Achukue tu sheria vile inafaa.
Kweli.
Kama ni kuwapea discipline, awapee. Hao wengine atusaidie ni nani alimtumia hizo mapicha.
Kweli.
Alafu tuwe tumuulize, sisi kusema tu kweli tunaibianga na hiyo ni kutuharibia jina. Ama hata kama ni wewe upatikane uko innocent, unaweza fanya nini hata kama ni wewe?
Lazima pia nichukulie action.
Uchukue action yako. Kwa kuwa huyo mtu kuharibia Kuharibia jina.
jina.
Mimi hiyo ndio kitu naweza sema.
Kweli. Na sa the moment ile time mko mmepostiwa, ile after vile ulikuja ukaona ile mmepostiwa na Saigon Punisher, vile mlipatana na mabeste zako, nini mlikuwa mnasema?
Sisi tulipatana na mabeste, tukasema wenyewe, umesikia hiyo majina? Na kwani wewe unakuanga mwizi? Sasa mtu akuuliza sasa, wewe ukiulizwa hivyo, na mimi ukonga business yako unaweza fanya nini? Lakini mimi namjibu, mimi nimetoka mboka, na pia mimi nasikia hiyo maneno ni hivyo ndio inafaa. Na mimi sijaibia mtu.
Kweli.
Hata kama mimi nishaibia mtu, mimi mwenyewe najijua. Hata kama mwenyewe nishaibia mtu, huyo mtu mwenye nimemwibia ananijua.
Anakujua.
Hata ambapo huyo polisi akuja afanye uchunguzi, aelezwe hivi na hivi, mimi niko ready kushikwa, unaona?
Kweli.
Kama mimi nishaidhulumu mtu. Juu pia mimi nikiambia mayouth wangu ananiambia hao, hii simu yako kitu anaiba, yako kitu ameiba, unaona?
Kweli.
Lakini sasa kwa kitu ameiba na majina tumewekwa tayari, unaona?
Ni mbaya.
Ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Kweli.
Sasa mimi pande yangu naweza sema, hiyo sanse afanye tu uchunguzi yake. Juu Ashike watu right.
Ndio ashike watu right. Kweli.
Ashike watu right. Juu siwezi kudanganya. Mimi kaa youth na mayouth wenzangu wote wenye nawajua. Hakuna mtu atatoka hapa ende stage aseme ati mimi na mimi. Hakuna, hata pia sergeant anajua, hakuna, hata polisi yoyote pia anajua. Hakuna.
Hauwezi jipeleka.
Hakuna mtu anaweza jipeleka. Mimi kitu naweza jitetea, wafanye uchunguzi. Wajue huyu na huyu na huyu shughuli fulani.
ndo alifanya Fulani.
Sisi ati vile tunakaanga hivi pamoja, ati sisi wote ni wezi. Hiyo nao nimekataa. Si kila mtu ni mwizi.
Na sasa vile kuna kuga na msemo fulani nasemaga, kama unatembea na mwizi, we pia ni mwizi.
Hata wazazi wanatuambianga, ukitembea na mwizi, we ni mwizi. Ukitembea na Al-Shabaab, we ni Al-Shabaab.
Kweli.
Lakini sasa pali inatusumbuanga mayouth. Unaenda mboka asubuhi. Umetoka mboka, umeenda mboka asubuhi, unatoka jioni, unapata youth wako mwenzako hajaenda asubuhi, nimeenda mboka. Alafu nimefanya shughuli zangu, nimefanya shughuli zangu, nimeamua Sasa nimeamua sasa kuja nikugotee, nikwambie rada Kolo umekaaje.
Umerudi.
Na sijui wewe vile umekaa area, sijui vile wewe umekaa. Chati ukikaa na mwizi, we ni mwizi. Sikatai hiyo, hiyo, hiyo.
Ni ile tu best, yani.
Ni ile tu best. Sikatai. Hata pia ukisikia kuna best mwingine pia unaweza kaa naye. Huwezi pia,
Huwezi lenga mabeste
huwezi lenga pia mabeste. Lazima tu umgotee ama aje?
Kweli.
Lazima umgotee umwambie iko hivi na hii. So unaweza pata mimi nimetoka mboka, nimekutana na huyo beste yangu, nikamgotea. Mtu mmoja, wa pili, wa tatu wakapita, akatuona, unaona? Sasa huyo akituona, anajua ule na ule ni wanafanyanga Ni waizi, unaona?
Ni waizi.
Sijui kama unanipata.
Nakuwahi.
Sasa ndivyo napatanga mayouth sana sana, jina zao ndivyo ndio zinaharibi.
Kweli.
Unaona, lakini kama wewe ni ofisa, unajua kazi ya polisi ni nini, fanya uchunguzi.
Kweli.
Si ati tuletewe majina ati huyu na huyu na huyu na huyu na huyu ni wezi. Hapana, wewe ambiwa huyu anasumbua kijiji. Ama kuja kwa kijiji, fanya uchunguzi, enda kwa mama nani, enda kwa mama nani, wakueleze vile Usikie mama nani atakwambia ni.
Kuko.
Kama atakwambia ni mimi ndo mchokozi, uko na haki ya kunishi, uko na haki. Lakini ukisikia sasa rafiki yake ndo anafanyanga hizo ujinga, sasa mtu ananichukua juu mimi ni rafiki yake na wewe si mwizi. Na unapatanga mayouth wengi sana wanaumia.
Kweli. Kwa ngori wa juu, si ndio?
Wanaenda ndonyo kwa ngori wa juu.
Kweli.
Na wengi wako ndonyo kwa ngori wa juu. Sawa?
Kweli.
Polisi hataki kufanya uchunguzi. Bora akishikia, Ni ule Eugene amefanya makosa, ni Eugene, lakini hajui Eugene amefanya nini. Unaweza pata Eugene amekaa na mimi, kumbe mimi ndio makosa, lakini saa zingine Eugene ametoka kazi, lakini mimi nimefanya mambo mbaya, lakini Eugene hajui. Lakini juu Eugene anakaanga na mimi, wapia wanasema ambapo huyo polisi pia akikuja afanye uchunguzi yenyewe, akuja kwa kijiji, ambie yenyewe huyu Eugene ni kijana mzuri, aendanga mboka na narudi, lakini akishatoka mboka ni ule kijana anakaanga na yeye.
Mnashikwa wote, eh.
Lakini ule kijana ndio si mzuri.
Si mzuri.
Hata kama wewe ni afande unaweza shika nani uache nani. Ni wapata polisi wengine wakishikia oda ni yule kijana, ni yule kijana, wafanye uchunguzi. Au wanakuja tu kwa wamemshika, wamemwarasi huko ndani nini nini, alafu wanapata ma innocent wengi wanaenda jela, alafu ma crime wote wako wapi?
Kwa mtaa.
Wako huku mtaa, unaona?
Kweli.
Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Sijui kama unanipata.
So unaweza ambiaje police station ya Kariobangi?
Ai. Police station ya Kariobangi mimi kitu naweza waambia. Sisi wote mavijana, eh? Wengine ni wazuri, wengine si wazuri, sikatai. Mi before mshike ama youth wengine, fanya uchunguzi kwanza, ujue ni nani na nani amefanya makosa. Ama chukua tu deputy OCS atume mapolisi wa sita watembee kwa kijiji. Wana kijiji waelezee ule na ule na ule ndio wanasumbua kijiji.
Kijiji.
Sisi si waambie ati ile jeshi ile group inakuanga pale ndio wanasumbuanga, hapana. Unapata mtu ametoka kazi yake, unapata mwingine ametoka kazi yake, ametoka takataka, lakini unapata watano wamekaa kwa kijiji, au wafanyi kazi, hao ndio wanasumbua kijiji. Hapo ukichunguza kama ni polisi, wafu kuja kwa kijiji, tafuta mama kijiji ama tafuta mama yakanga hapo kwa barabara wanaonanga vitu. Uongee nao, wapatie full information. Si hakuna haja uambiwe ati ule na ule wamefanya makosa, wao wachukua advantage. Wewe ni polisi, uko na haki ya kushika.
Na kushika.
Najua uko na haki ya kushika, lakini before ushike huyo mtu jua amefanya nini ama tunafaa ushike mtu uko na evidence zote, umepatikana na evidence, wewe umepatikana na hii na hii, nafaa tuende ndani.
Kweli. Kweli.
Mimi mapolisi wa Kariobangi tunaweza waambia watu wengine si wabaya, kuna wengine wale ni wabaya, si ndio?
Kweli.
Kama unaweza shika mtu, kama mchunguze mtu ujue background yake ni gani. Unaweza piga mtu risasi kumbe si mwizi.
Kweli.
Ni ile tu kutembea na dingo, lakini wewe pia huwezi jua, hauwezi jua, unaona?
Huwezi. Coincident.
Kwa hiyo wewe umetoka tu shughuli kwa matu kutana napo kwa matu kuchili na hiyo akisti yako, pige na hiyo story, kumbe yeye ni dingo na ujui.
Kweli.
Sasa mimi naambiaje mapolisi, before ashike mtu, fanya uchunguzi, ujue ni nani na nani wako kwa makosa.
Chukulia action,
Chukua action yako, wapeleke huyu na huyu, waambie iko hivi na hivi, kupatikana na huyu sasa nikikushika usiniweke Usiniweke lawama.
lawama.
Hivyo ndio naambia tu mapolisi wa Kariobangi.
Kweli.
Maje.
Kitu iko ni mapolisi unajua wanajuaga the truth is on the work paperwork yani. The truth is on the paperwork. So wao wanabelievigi ile kitu imeandikwa ni ukweli. Maybe hata jamaa alikuwa ameandika uongo, but si hivyo. Polisi anafai kufanya uchunguzi wake ndio a reach out kwa ule criminal, si ndio? Yeah, so kwenye watch video manze tunapiga shukran sana. Make sure umesubscribe. Ukiwa viewer mgeni, make sure umeshare, umesubscribe tukisonga, si ndio? I hope tutatafuta wale mabeste wako pia tuwakuja wa share thoughts zao, si ndio?
Bana.
Yeah, so shukran sana.